Today, leo nataka tufundishane kuhusu how to honor the servant of God. How to honor the servant of God. Sijui kama mwandishi wetu uko tayari. How to honor, that is the topic. How to honor the servant of God. Hii maandiko mara nyingi unapata watumishi, si rahisi watumishi wa Mungu wafundishe. Amen. Hasa senior pastors ama bishops ama reverends, huwa si rahisi wafundishe hii mafundisho. Amen. So I want to talk about how to honor the servant of God.
Kwa hiyo ninataka nifundishe jinsi ya kumheshimu mtumishi wa Mungu.
So most servants, they don't like to teach this teaching
Watumishi wengine hawapendi kufundisha ujumbe
because the church members or the followers of Christ,
kwa sababu watu wa kanisani ama hao wanaofuata Kristo,
they have negative mind.
kwa sababu wana mawazo ya kinyume.
When I speak or when the servant of God, Reverend Emmanuel, speak of this lesson,
Ninaponena kuhusu ujumbe ama pasta wetu Emmanuel akinena kuhusu ujumbe,
we as the followers of Christ
kama sisi wafuasi wa Kristo
tunaanza kusema, oh, now pastor want us to honor him. Now pastor want us to honor him.
Wajua wakati ninapofundisha kuhusu ujumbe, Wakristo wa saizi watasema eti pasta anataka tumheshimu.
Amen.
Amen.
When a senior pastor of the church speak of this,
Pasta wetu akifundisha hili,
wakati mchungaji mkuu wa kanisa anapofundisha hii, amen, you find the church members are now creating into a negative way.
amen, unapata Wakristo wanaanza kutengeneza kinyume,
They know how to build it
wanajua jinsi ya kujenga
and how to reset it.
na kuitengeneza.
And now they start saying,
Na sasa wataanza kusema
our pastor wants us to bow to him.
pasta wetu anataka tumuinamie.
Hallelujah, the church of God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
And honoring a servant of God,
Kumheshimu mtumishi wa Mungu,
this is a biblical principle
hii ni sheria ya maandiko
that we need to do.
ya kwamba tunafaa tufate,
And we are instructed in the Bible
na tunashauriwa na katika neno la Mungu
that we need to honor the servant of God.
ya kwamba tunafaa tumtii mtumishi wa Mungu.
When I speak about the servants of God,
Ninaponena kuhusu mtumishi wa Mungu,
I want to be the specific on pastor,
nataka niwe sawa kwa mtumishi wa Mungu, kwa pasta,
pastor, mchungaji, bishop, reverend, hallelujah.
kwa askofu, kwa reverend. Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when we want to honor the servant of God,
Tukitaka kumheshimu mtumishi wa Mungu,
there are many things that we need to learn.
Kuna vitu vingi tunafaa tusome kwanza.
And as we say it is a biblical principle,
Na vile tumesema kwamba tunafaa tuende katika maandiko,
we shall be looking at each and every step,
tutaona kila kipengele, yaani tutaingia katika kila kipengele
each and every step, and we shall see the ways on how to honor the servant of God.
na tutaona ni jinsi gani ya kumheshimu mtumishi wa Mungu.
The first person to honor the God,
Mtu wa kwanza ambaye tunafaa tumheshimu Mungu,
the first person to honor,
mtu wa kwanza kumheshimu,
yule wa kwanza aliyeheshimu is Jesus Christ, honoring his pastor that was God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see, there are many ways
Tunaona ni kuna Mungu.
And a servant of God or a pastor is a gift from God who has been given to us to watch us, to feed us with the word, and to give us the right direction of the Lord.
Na mtumishi wa Mungu ama pasta ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo tumepewa sisi ili atuangalie, ili atulishe neno, ili akatupatie uongozo wa sawa kwa njia ya Mungu.
So when we speak about the honoring of the servant of God,
Kwa hivyo ninaponena kuhusu kumheshimu mtumishi wa Mungu,
there are many principles we need to look at.
kuna vitu vingi ambavyo tunafaa tuangalie,
And there are many steps we need to look at.
na pia kuna njia nyingi tunafaa tuangalie.
We need to understand who is a pastor in the church.
Tunafaa tuelewe ni nani aliye mchungaji kwa kanisa.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
We see in the world, we see in the world, katika ulimwengu, hallelujah.
Tunaona kwa neno, haleluya.
We see in the world, there are people now, they have not understand who a pastor or a servant of God is.
Tunaona katika ulimwengu, tunaona watu wengine hawaelewi kwamba mchungaji ni nani na mtumishi wa Mungu ni nani.
And that is why you see people are speaking out of sense
Na ndio maana tunaona watu wanaongea nje ya akili zao
concerning the servant of God.
kuhusu watumishi wa Mungu.
And now you see people even go ahead to attack the servant of God.
Na sasa tunaona wengine wanaenda hata kumwongea mtumishi wa Mungu
This is because they haven't realized
kwa sababu hawajajua
that the servant of God is a gift from God.
ya kwamba mtumishi wa Mungu ni zawadi kutoka kwa Mungu.
This is a gift that is given to our believers.
Hii ni zawadi ambayo tumepewa kwa sisi waamini.
You see from the beginning, when the world was going astray,
Tunaona hapo mwanzo kwamba neno lilipokuwa linaenda sawa,
when the world, ulimwengu ilipokuwa inapotea, God himself called a meeting in heaven.
Mungu mwenyewe aliita mkutano mbinguni akasema,
And he said, whom should I send to go and save the world?
nitamtuma nani akaokoe ulimwengu?
So that is the first gift that the Lord gives the human being.
Hiyo ndio zawadi ya kwanza ya kwamba Bwana alipatia wanadamu, na akasema,
And he said, behold, tazama, I'm sending my only beloved son.
ninatuma mwanao kipekee.
And this is my only beloved son, that whoever believes in him shall not perish, hatapotea, hataangamia, but shall have the eternal life.
Huyu ni mwanangu tu wa kipekee, na yote atakayemwamini hata yes, ili atakuwa na uzima wa milele.
So it is a very good thing
Hii ni kitu kizuri sana
that God gives us a gift.
Mungu alitupatia kama zawadi.
And when you have a gift, you need to take care of your gift.
Na ukiwa na zawadi, inafaa uilinde sana hiyo zawadi yako.
In Jerusalem ministry, in the Jerusalem ministry, we have our gift.
Kama Yerusalemu, kwa hii huduma ya Yerusalemu tunayo zawadi yetu,
And our gift is Baba Emmanuel.
na zawadi yetu ni baba yetu Emanueli.
How should we honor this gift?
Tutatunzaje ama tutaheshimuje hii zawadi?
How should we take care of this gift?
Tutaitunzaje hii zawadi yetu?
Hallelujah.
Haleluya.
How are we going to honor this gift?
Hii tutaenda kuheshimuje hii heshima,
Because we are told this is a gift
maana tunajua hii ni zawadi
that the Lord has given us to feed us with the word.
kwamba Bwana ametupatia ili atulishe neno.
Hallelujah.
Haleluya.
And to guide us
Na akatuongoze
and to watch over us and to show us the direction to the Father.
na atuangalie akatuoneshe njia ya kwenda kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, our gift has already been given the vision of the year.
Tunaona zawadi yetu ishatupatia maono ya mwaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you are ready to receive the vision of the year.
Je, sasa uko tayari kupokea maono ya mwaka?
If you cannot honor the gift,
Kama hautaheshimu hiyo zawadi,
and the gift is the ladder to the Father,
na zawadi ndio hiyo kazi ya kwenda kwa Baba.
the gift is the ladder to your destiny.
Hiyo zawadi ndio inakufikiria kwa hatima yako.
The gift is the ladder to the vision of restoration.
Hiyo zawadi ndio inakupandisha kwenye maono yetu.
So the church of God, the church of Jerusalem, we are called upon to know how to honor the servant of God.
Kwa hivyo kanisa la Bwana, kanisa la Yerusalemu, tunafaa tujue jinsi gani ya kumheshimu mtumishi wa Mungu.
Let us look at the first way.
Wacha tuone njia ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
The first way to honor the servant of God
Njia ya kwanza ya kumheshimu mtumishi wa Mungu
is by praying for them.
ni ya kwamba tupate kuwaombea.
Praying for them.
Ni kuombea kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book Hallelujah.
5 hadi 10.
In the book of Nehemiah, chapter 1, verse 5 to 10.
Kitabu ni cha Nehemia kuanzia 1 hadi 10.
Are you there? Nehemiah. Amen. So can you try to be very fast, our son?
Yes, I'm there.
Because we are going with the time.
Amen. 5.
So we see here, are you there, Madam Josephine?
Yes, yes.
Yes. Chapter 1, verse 5 to 10. Nehemiah chapter 1. We see here, it is there on the screen. The Bible says, just look for it.
Biblia inasema,
And I say, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God,
nikasema, Bwana Mungu wa mbinguni, wewe jinsi gani Mungu ulivyo mkuu,
you who keep your covenant and mercy with those who love you
wewe unayeweka agano na watu wakupendao
and observe your commandments.
na unatii maandiko yako.
Continue, continue.
6. Inasema, tega sikio lako.
No. Verse 6. Verse 6.
Yes, I'm there. But
Umetupoteza from English to Kiswahili, my friend. Nehemiah chapter 1. Umeanza vizuri English, nimesoma ukaniregesha Tanzania. Okay, just read, Madam Josephine.
nitasoma kwa Kiswahili.
Yes.
Ni Nehemia 1:5 inasema, nikasema, basi wacha nianze hapo 5.
Verse 6. Just start from verse 5.
Inasema, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wapendao na kuzishika amri zake.
Mm-hmm.
6.
Mm-hmm.
Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako niombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm.
tumefanya dhambi.
Mm-hmm.
7. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako.
Mm-hmm. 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 Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
We see here,
Tunaona hapa
Nehemiah is making a word of prayer
Nehemia anafanya maombi
to the servant of God.
kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
He is saying in verse 5, Lord God of heaven, you are a great, and we stand in fear of you.
Anasema hapo 5, nikasema Bwana Mungu wa mbinguni mkuu, tunasimama na kuogofya
You faithfully keep your covenant with those who love you and do what you command.
wewe ni mwaminifu wa kuweka agano na kufanya zile ambazo umeamuru.
Verse 6.
6.
Look at me, Lord, and hear my prayer as I pray day and night for your servant.
Nitazame Bwana na usikie maombi yangu ninayoomba usiku na mchana kwa ajili ya mtumishi wako.
Amen.
Amen.
Nehemiah is taking his time
Nehemia alichukua wakati wake
to pray for the servants of God
kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa sababu alijua
because he knew most cases these servants, they don't have time to pray.
vitu vingine watumishi wa Mungu hawana nafasi ya kuombea.
They only pray for the sake of others.
Anaomba kwa ajili ya watu wengine.
We see our gift pray for us.
Tunaona vile zawadi yetu inavyotuombea,
Our mama pray for us.
vile baba yetu anapotuombea.
So he don't have time to pray for himself.
Kwa hivyo hana wakati wa kujiombea,
He don't have time to pray for his family.
hana wakati wa kuombea jamii yake,
He only has time to pray for the believers of Jerusalem.
ana wakati tu wa kuombea waamini wa Yerusalemu.
He only has time to pray for my problem of the servant.
Anaye wakati wa kuniombea mimi Bwana,
He only has time to pray for you and me.
ana wakati tu wa kukuombea wewe na mimi.
And that is why the Bible is saying, Nehemiah, being filled with the Holy Spirit, is now taking his time to pray for the servant.
Ndio maana hapa Biblia inasema Nehemia akashukwa na Roho Mtakatifu. Sasa akachukua wakati wake kuombea watumishi wa Mungu.
So Show honor to our Father
Tunafaa tuonyeshe heshima kwa baba yetu kupitia maombi.
through prayer. Sometimes take your time, pray for him.
Saa zingine chukua wakati wako, muombee.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, we need to speak well of them.
Ya pili, tunafaa tunene mema kwa ajili yao.
Hallelujah.
Haleluya.
You honor the servant or you honor your pastor
Tunamheshimu mtumishi wetu ama unamheshimu mtumishi wako
through speaking well on them.
kupitia kunena mema kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we read the book of Numbers chapter 12 verse 8?
Tusome kitabu cha Hesabu 8.
Numbers chapter 12 verse 8. That is another way of honoring the servant of God or honoring your pastor. So I speak to him face to face, clearly and not in riddles. He has even seen my form. How dare you speak against my servant Moses? The Lord was angry with them, and so as he departed, and the cloud left the tent. Miriam's skin was suddenly covered with a dreaded disease and turned as white as snow. When Aaron looked at her and saw that she was covered with the disease, finally, he said to Moses, "Please, sir, do not make us suffer this punishment for our foolish sin."
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Hesabu 12 kuanzia 8 hadi 11 inasema, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Yes. Yes.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kunena mtumishi wangu huyu Musa?
Yes.
9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Yes.
10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Mariamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Yes. Yes. Yes.
Haruni akamwangalia Mariamu, na tazama yu mwenye ukoma. Kisha 11.
Yes.
Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu mtumishi, sasa usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
In this point, we see here Miriam and Aaron,
Kwa hii neno tunamwona hapa Miriamu na Haruni
they were speaking against the servant of God Moses.
walikuwa wananena kinyume na mtumishi wa Mungu Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
They were speaking bad of Moses.
Walikuwa wananena vibaya kuhusu Musa.
And the Bible says in verse 5, the Lord's anger,
Na hapa Biblia inasema hapo 5, na hasira ya Bwana, Amen.
amen. And the Lord came down in a pillar of cloud, verse 5.
Na Bwana akashuka kwa kama wingu la, Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
The Lord's anger
Na hasira ya Bwana
came down on Aaron and Miriam.
ikashuka juu ya Haruni na Miriamu.
When these people were on a journey
Na wao watu walipokuwa safarini
going to the promised land,
wanaenda katika nchi ya ahadi,
they reached at a point
walipofika pale katika
where they began complaining and talking ill of Moses.
wakaanza kulalamika, wakanena vibaya kuhusu Musa.
Moses being their pastor.
Musa ambaye alikuwa mtumishi wao.
Hallelujah.
Haleluya.
But when they were speaking bad on Moses,
Lakini walipokuwa wananena kinyume na mtumishi wa Mungu,
they did not realize Moses was a gift to get from God.
hawakujua ya kwamba Musa ni zawadi kutoka kwa Mungu.
That Moses was sent by God.
Musa alitumwa na Mungu.
They began speaking many things.
Wakaanza kunena mambo mengi sana.
They called their private meeting in a tent.
Wakajiita kando kando ili wakasemezane.
They called their private meeting under the tent.
Wakaitana kando, wakaanza kunena kinyume.
Wakajiita kikundi chao kando chini ya hema.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And they began complaining to Moses.
Na wakaanza kulalamika juu ya Musa,
They began talking things that are against Moses.
wakaanza kunena maneno kinyume na mtumishi wa Mungu Musa.
And before the word reached unto Moses,
Lakini kabla neno halijafika kwa Musa,
the Lord himself came from heaven.
Mungu mwenyewe akashuka kutoka mbinguni
And he said, and the Lord came down in a pillar of cloud,
na akasema, Mungu mwenyewe alishuka kama
stood at the entrance of tent,
na akasimama kando ya hema na akawaita nje
and called out Aaron and Musa and Miriam.
Haruni na Miriamu,
The two of them stepped forward.
na hao wakasonga mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to this diversion.
We sikiza hii neno la Mungu.
It is very nice.
Hii ni nzuri sana.
These people were speaking.
Hao watu walikuwa wakiongea,
They were in a big tent like this.
walikuwa kwa mkutano mkuu kama huo.
You know, in the ancient world,
Unaona, katika nchi za nje
katika zamani za kale, amen, people were going to worship under the tent.
watu walikuwa wanaenda kuabudu chini ya hema.
Even when the Israelites were traveling
Hata kama Waisraeli walikuwa wanasafiri kutoka Misri hadi Kanaani,
from Egypt to Canaan, they were getting their time to worship the Lord.
walikuwa wanachukua wakati wao kumwabudu Mungu.
They were meeting under a tent.
Walikuwa wanakutana chini ya hema.
And a tent we can compare to the church like this.
Hema tunaweza kufananisha na kanisa kama hivi.
As Moses was humbling himself before the Lord,
Wakati Musa alikuwa anaenda kunyenyekea mbele za Bwana,
as Moses was speaking to the heaven,
wakati Musa alikuwa ananena na mbingu, haleluya,
hallelujah, Miriam and Aaron came together
Miriam na Haruni wakaja pamoja,
and they began talking ill of Moses.
wakaanza kunena vibaya kwa ajili ya Musa,
But the Lord came down immediately
lakini Mungu akaja kwa haraka kwa ajili yake,
and stood at the entrance of the tent
akasimama kando ya hema na akawaita nje
and called out Aaron and Miriam, and the two of them stepped forward.
Haruni na Miriam, na hao wawili tu wakasonga mbele.
Let us see what happened. And the Lord said, now hear what I have to say. Amen.
Amen.
When there are prophets among you, I reveal myself to them in vision and speak to them in dreams. My friend, I've not seen verse 9.
6 hapo chini. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nikasema naye katika ndoto.
Now jump to 9. Jump to 8 now.
Aruka hapo, ruka 8.
Jump to 8. Kwake.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kunena mtumishi wangu huyo Musa?
Kumnenea, si kunena, kumnenea. Soma ile Kiswahili bwana.
Amen.
Basi
Basi
mbona basi?
mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Endelea.
9.
Twende 9 baba.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Endelea, endelea.
10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma.
Amen. Tumalizie kisha rudi.
11. Kisha Haruni akamwambia Musa, Ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Miriam and Aaron, they were speaking against the servant of God, that is Moses.
Hapa Miriamu na Haruni walikuwa wananena kinyume na mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa,
And before they even finished their discussion,
na kabla hawajamaliza kunena,
the Lord himself came in a pillar of cloud
mwenyewe Mungu alishuka kwa njia ya na akawauliza,
and asked them, why are you speaking against my servant Moses?
kwa nini mnanena kinyume na mtumishi wangu Musa?
Hallelujah.
Haleluya.
Their body was scattered by leprosy.
Mwili wao ukawa na ukoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Talking against the servant of God,
Kunena kinyume juu ya mtumishi wa Mungu.
I'm not talking about me.
Sisemi kwa ajili yangu,
I want to talk about the senior pastor of any church, not only Baba Emmanuel,
nasema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mkuu, si Baba Emmanuel pekee, kwa kanisa lolote.
can make you receive a disaster.
Anaweza kukufanya ukapata ghadhabu.
Look at these people were walking.
Angalia hao watu walikuwa wanatembea,
They were moving from Egypt to Canaan.
walikuwa wanatembea kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, na wakati huo
And during that time, they left the discussion.
waliacha kunena,
They left the way and began talking about this Musa.
waliacha njia, wakaanza kumnena mtumishi wa Mungu Musa.
Little do they know that this is the Moses
Hawali walijua tu ni Musa ndio anayetusaidia.
that helped us, hallelujah, to cross the Red Sea.
Haleluya.
To cross the Red Sea.
Ili tuvuke mto wa Yordani.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So speaking against the servant of God
Kwa hiyo kunena kinyume na mtumishi wa Mungu ni mbaya sana.
is very bad. It can make you receive things that you haven't received.
Inaweza kukufanya ukapokea vitu ambavyo haukutakiwa kupokea.
Look at this. Miriam was the sister to Moses.
Angalia hii, Miriam alikuwa ni dada ya Musa.
And because they did not recognize Moses as the servant or as the pastor,
Na kwa sababu hakujua kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu ama ni mchungaji,
they just look at Moses as the brother we knew.
alijua tu, alimwangalia tu kwa mwili wa nje wakajua huyu ni ndugu yetu tu.
We can just see Baba Emmanuel as the one we know.
Tunaweza kumwona baba yetu maana tukasema sisi tunamjua tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And you begin speaking against him.
Unaanza kumnena kinyume.
You can just see Bishop Lucas, the one we know.
Unamuona Askofu Bishop Lucas ukasema tu ni mtu wa kawaida,
And you begin speaking against him.
na ukaanza kumnena kinyume.
Hallelujah.
Haleluya.
It is very dangerous.
Hiyo ni hatari sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Especially to the people who call their meeting
Kwa hasa kwa watu ambao wanajiita mikutano,
outside the church, and you begin discussing about the pastor.
wanajiita nje ya kanisa, mnaanza kutoa maneno kuhusu mchungaji huyu.
I said in the beginning, pastor is described.
Mnasema hapo mwanzo.
Pastor is described in the Bible as the gift from God.
Tunaona hapo mwanzo mchungaji alikuwa
Mchungaji ni kama zawadi ambayo tumepewa kutoka kwa Bwana.
anafananishwa kama zawadi tuliyopewa kutoka kwa Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
We need to look at,
Tunafaa tuangalie sana.
check what you want to speak about this servant of God.
Jitazame. Kitu chochote unachotaka kunena kuhusu mtumishi wa Mungu.
And that is why you see in this year's vision,
Na ndio maana tunaona kwa huu mwaka ambao tunaenda, kwa huu mwaka wa 2025,
this year, 2025, most of us, we haven't received the vision.
wengine hatukupokea maono.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we are waiting for the restoration.
Kwa hiyo tunangoja kufufuliwa tena.
And even the restoration, we can even miss not to receive anything.
Urejesho inaweza kufanya pia usipokee chochote.
And then in 2027, another vision will come, we fail to get everything, anything.
Mwaka wa 2027
And that becomes because we don't obey, we don't honor the one who carries the vision, the one that the Lord God speaks on.
tunaweza kupata maono mengine, lakini tusipokee kwa sababu hatumheshimu mwenye amebeba maono.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
So it is very important.
Kwa hivyo ni kitu cha maana sana
We receive the servant of God and you honor the servant of God so that you can receive whatever God has planned for you in your life.
kumpokea mtumishi na kumheshimu mtumishi wa Mungu ili ukapokee kile Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Can we go to the book of Galatians?
Ngoja tuende katika kitabu cha Wagalatia.
And that is the third point, is
Hiyo ni
a way for showing the honor to your pastor is giving generosity.
hiyo ni
Giving generously to him. My friend, changamka, changamka. Giving generously to him.
Giving generously. Are you there, Madam Josephine? Galatians chapter 6, verse 6. If somebody is there, can read very fast.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Wagalatia 6 mstari wa 6 inasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Yes. Yes. Yes.
7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes. Yes. Thank you very much. Let's go to 6, Baba. Those who are being taught the Christian message should share all the good things they have with their teachers. Whatever you have, the good things.
Vitu vizuri
Let us just see the honor, show the honor to the servant of God
wacha pia tukaonyesha heshima kwa mtumishi wa Mungu
through sharing the good things we have.
kupitia tukaenda tukamshirikishe pia.
Let us not run during our tears to him alone.
Tusikimbie tu kwa ajili ya machozi kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us not run to him during the time of troubles only.
Wacha tusikimbie kwa ajili ya shida,
But when things are good, also try to run to him and say, the servant of God, I have seen the hand of the Lord
lakini wakati pia mambo yanakuwa mazuri, pia jaribu kukimbia kwake na ukaseme, Baba, nimeona mkono wa Mungu kupitia mafundisho, kupitia maombi yako.
through your teaching, through your prayers. Your God has answered my prayer.
Mungu wako amejibu maombi yangu,
And today I've come to say thank you.
na leo nimekuja kurudisha shukurani.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's continue. Do not deceive yourselves. Twende, twende. Nasoma juu, wewe unasoma chini.
Oh, msidanganyike,
No one makes a fool of God.
Mungu hadhihakiwi.
People will reap exactly what they sow.
Mtu anaweza soma tu vile ameona.
Where?
Oh, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Do not deceive yourself.
Mnajidanganya.
Sometimes we deceive ourselves so that when we don't have anything,
Saa zingine tunajidanganya. Saa zingine hatuna kitu.
we run very fast to the servant.
Tunakimbia kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Especially our precious mothers.
Saa zingine pia hata kwa mama yetu wa zamani.
When the marriage has problems,
Ndoa inapokuwa na shida,
Madam Josephine will run to Mama.
Madam Josephine anakimbia kwa mama pale.
Mami, kimeumana.
Mama, huku ni kubaya.
Makofi imezidi.
Vita vimezidi.
Hakuna unga.
Hakuna amani.
Mami, hakuna unga.
Au hakuna unga.
Mami, help me.
Mama nisaidie.
Mami, because he's a servant of God, will take our time to pray and say, oh God of Jerusalem, this is a child of Jerusalem.
Mama anaita Mungu. Anachukua wakati wake kukuombea. Anasema, Mungu wa Yerusalemu. Hii ni mtihani wa Yerusalemu.
This is a child of Jerusalem.
Oh, huu ni mtoto wa Yerusalemu.
And he has come to the altar of Jerusalem.
Na amekuja kwa madhabahu ya Yerusalemu.
May you, Lord, answer that prayer.
Mungu, acha kujibu maombi yake.
After 2 weeks,
Na baada ya wiki mbili,
Madam Josephine will see the my shemeji.
Madam Josephine ataliona shemeji.
My shemeji. Madam Josephine ataona shemeji ya Pastor Evans. Eh? Ah, baby girl. Next weekend we are going out. On Saturday we are going out.
Atakutana na shemeji ya Pastor Evan na atamwambia kwamba tunaenda.
Hiyo Kiswahili hapana. Madam Josephine ataona kwani hujui bwanako ni shemeji yako wewe bwana.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So, Madam, the following time,
Baada ya muda
Madam Josephine will see a box and a bag from Naivas coming in the house.
ataona vitu vizuri vinatoka kule Naivas.
During that time, she cannot even fast because asali is there, the peanut is there, the meat is there.
Lakini wakati huo na hawezi kufunga kwa sababu haiko pale. Pinati ziko hapo. Nyama nyama vile karanga ziko hapo.
Behind it under the mattress there are thousands, thousands.
Na hapo chini ya mattress kuna maelfu maelfu ya pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
During that time, she cannot even remember the servant that she ran to.
Na wakati huo hawezi hata kukumbuka kama mtumishi wa Mungu aliyekimbia kwake.
Through difficulties.
Alikumbuka tu wakati alipokuwa anapitia magumu.
And that is what the Bible says.
Na ndio maana Biblia inasema usijidanganye.
Do not deceive yourself. No one makes God a fool.
Na Mungu hawezi kumfanya Mungu kuwa mjinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We need to show honor to the servant of God
Tunafaa tuoneshe heshima kwa mtumishi wa Mungu
through giving generously.
kupitia kupeana kwa moyo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Number 6,
6.
you need to defend their integrity. Defend their integrity. I don't know if it's number 6 or number 5. You defend the integrity of your pastor. Are you there? So you need to stand up with your pastor
Unafaa usimame imara na mchungaji wako
when others speak negatively on them.
wakati watu wengine wanamnena vibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
You defend their integrity.
Unafaa yaani umtetee.
You need to learn who is your pastor.
Unafaa ujifunze ni nani mchungaji wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And because it's a gift from God,
Na kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Bwana,
you need to defend this your gift
unafaa utetee hii zawadi yako
so that nobody can kick your gift.
ili mtu asikuharibie zawadi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, sometimes people will come to you and maybe you can reach at a point where people are talking against Baba Emmanuel.
Wajua wakati mwingine watu watakuja kwako na wanaweza kufikia mahali watu wananena kinyume na baba yetu Emmanuel.
As a child,
Na kama mtoto
which step are you going to take?
utachukua uamuzi gani?
Are you also going to contribute?
Wewe je, utaenda kujiunga nao?
Even me, I saw that.
Hata mimi nishaiona hiyo.
Even me, I heard that.
Mimi hata pia nishaisikia.
Even me, I heard, nilisikia, past tense of here.
Yes.
I heard that.
Nilisikia hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Even me, I knew that.
Unasema hata mimi pia nilijua.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to defend the integrity of your pastor.
Unafaa umtetee mtumishi wako.
Let us read the book of Psalms
Wacha tusome katika kitabu cha Zaburi
105 verse 15.
105 mstari wa 15.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we read it?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Psalms, it is there on the board. Let us read on the screen. Don't harm my chosen servant.
Akasema,
Usimguse.
msiwaguse masihi wangu.
Do not touch my prophet.
Msiwaguse masihi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we finish 16? The Lord sent famine to their country and took away all their food.
Akaita njaa ili ijilie nchi.
So in verse 15 only,
Hiyo mstari wa 15 peke yake.
the Bible says, do not harm my chosen servant.
Biblia inasema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadharau nabii wangu.
Do you have or hurt the servant of God, Baba Emmanuel?
Je, mshaimgusa ama kumfanya baba Emmanuel aumie ndani yake?
Hallelujah.
Haleluya.
What do you speak outside there
Tunanena nini huko nje kupitia yeye?
about him? And even Jesus, knowing that these people are doubting me,
Hata Yesu alijua kwamba watu
he called a meeting
aliita mkutano
and asked them, whom do you think people say I am outside there?
akawauliza, mnadhani nini watu wanasema huko nje?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You Christians
Nyi wa Kristo
from Jerusalem, what do you speak about the servant of God?
kutoka Yerusalemu, mnanena nini kuhusu watumishi wa Mungu?
You know, I never knew what we can say about him
Wajua, sijui nini tunaweza kunena kuhusu baba
until
mpaka
the time I passed through the temptation.
wakati ninapitia majaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is when
Ndio maana
I knew who people are in the church.
ninajua watu walivyo
I want to say thank to some of the servants here.
Ninataka kusema asante kwa watumishi wa Mungu wengine hapa.
When some people heard that I was given a free leave, a short leave from serving,
Wakati baada ya watu kusikia ya kwamba aliwekwa kando na alitengwa kando kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to start fasting so that the power can come again.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
These people, some of them came to me
Hao watu wengine walikuja kwangu
and say, you better leave the church.
wakasema afadhali uache kanisa.
Eh?
Eh,
The pastors expose you badly.
Pastor amekudhalilisha.
And I look at him.
Lakini nikamwangalia.
And I have the great man of God.
Lakini nilikuwa na watu wakuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody like Bernard Angaya.
Mtu kama baba yetu Angaya.
I can today come and celebrate him.
Ninaweza kuja leo na kufurahia.
Wakati nilikuwa kwa shida mambo mengi, huyo mzee akaniambia, hapana pastor, mambo haya yatakuja kuisha.
Yes. Amen.
Usishikwe na hasira, yule ni mchungaji.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hebu pigeni huyu mzee makofi bwana. Hallelujah.
Amen.
I have another man here.
Nina mtu mwingine hapa.
My younger brother Gibson.
Ah, ndugu yangu mdogo Gibson.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the men who encouraged me.
Hao ndio watu walionitia moyo.
But some told me, is it a must?
Na wakaniambia, ah, si lazima.
They remind me on the background.
Wakanikumbusha,
They remind me on the history.
wakanikumbusha historia yetu.
Haijawa rahisi. Sijui kama Ezra yuko kwa hii nyumba nisaidie kuimba. Josephine, nipatie mic, nipatie John nani Ezra mic. I feel this young boy can pray and can sing for me that song. And the Lord himself can come down and change everything and change the heart of everyone.
Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba, haijawa kufika hapa, ni mkono wangu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, hapa ni mkono wangu umenibeba, sema umenibeba, umenibeba, mkono ni mkono wangu umenibeba.
Na mwingine pia nikawa usiku ninaomba Mungu, nikasikia nyimbo ingine inaniimbia, kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Umejawa na rehema, rehema tele. Umejawa na rehema, rehema tele.
Na
Kama sio wewe ningekuwa wapi Ema? Kama sio wewe ningekuwa wapi Ema? Jawa na neema na rehema tele. Umejawa na rehema, rehema tele. Kama sio wewe usherati ingenimaliza leo. Kama sio wewe usherati ingenimaliza leo. Umejawa na rehema, rehema tele. Umejawa na rehema, rehema tele. Kama sio wewe
Ningekuwa
wapi mimi?
Oh, Jehova. Ulituokoza Baba, tunakushukuru. Tunakuinua Mungu wa Israeli.
Neema tele, umejawa
Unaweza mwambia Mungu jambo. Kuna mambo ambayo umekosa kupokea kwa sababu ya kukosa kutii mtumishi. Biblia imesema mchungaji ni zawadi ya Mungu.
umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele.
Pengine umeongea vibaya kuhusu pengine umenena vibaya kuhusu mtumishi. Unaweza mwambia Bwana jambo, unaweza ongea na Mungu, unaweza sema na Bwana, unaweza zungumza na Mungu. Ongea na Bwana, mwambie Bwana, wewe umeongea kinyume na mtumishi, hujafanya yale ambayo Bwana anataka. Mwambie Bwana uko mahali hapa kwa ajili yake.
Ulinganishi na chochote, ulinganishi na chochote. Asante kwa
Mwambie Bwana kuhusu mambo ambayo tumefundishana kuhusu kutoheshimu mtumishi.
zako Mungu. Kwa Israeli.
Mwambie Bwana atusaidie.
Jehova
Mwambie Bwana turehemu.
Unaweza Bwana, kuna mwingine kama wewe unastahili.
Kuna watu walishikwa na ugonjwa wa ukoma kwa sababu ya kunena maovu juu ya mtumishi wa Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
We are here to repent, Lord.
ni wewe Bwana, ni wewe,
We are here to repent, Jehovah.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
We are here to repent, my Father.
ni wewe Bwana,
We repent again.
ni wewe uliyeumba mbingu kwa mfano wako, ni wewe, ni wewe Bwana.
Usishikwe na ukoma Bwana. Usishikwe na ukoma. Usishikwe na ukoma.
Imba tu, ukimaanisha tu, inua tu mikono yako. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mwambie tu Bwana ni wewe.
You are so powerful, Lord.
Bwana ni wewe Bwana,
We give you the glory.
ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Bwana, sema mwenye nguvu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Tunakuinua, tunakushukuru.
ni wewe Bwana,
Asante Bwana Yesu.
ni wewe Bwana.
Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu utawale.
Oh yes. Tawala.
Tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ndiye Bwana, hakuna kama wewe.
Oh yes. Ndio Yesu.
Tunakuinua kwa ajili ya siku ya leo.
Oh yes.
Umetufundisha Bwana kuhusu kuheshimu watumishi wako.
Ndio Yesu. Oh yes.
Baba, ninajua mafundisho haya wewe ndiye uliyotaka tukaweze kuyaelewa.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tunaona Miriamu na Aruni wakashikwa na ugonjwa wa ukoma kwa sababu walidharau mtumishi wako, wakanena vibaya kuhusu Musa, na hasira yako ikapanda kama moto.
Yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Baba yangu, ninakuinua asubuhi ya leo, ninaomba msamaha Bwana, kama kuna mahali tulinena kuhusu mtumishi wako Baba, ninaomba tusamehe.
Ndio Yesu. Samehe Yesu. Samehe Yesu. Oh yes. Samehe Yesu.
Baba, ninaomba tusamehe.
Samehe Yesu.
Baba, ninaomba tusamehe.
Samehe Yesu.
Baba, ninaomba tusamehe.
Samehe Yesu.
Asante Jehova Jire, pokea sifa na utukufu, kwa maana unastahili.
Asante Yesu. Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Zaidi Yesu. Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Karibuni praise and worship. Wimbo moja tu. Amen.
Piga makofi mazuri unapoenda kumsifu Bwana. Makofi mazuri kutoka ndani ya moyo wako. Maana Mungu wetu anasema waabuduo halisi, hata kama waabudu katika roho na kweli, hakika atakuwa pamoja naye, atatembea naye, atakula naye, Tuone watu wakimwinulia Yesu. Tikisa tu mbili tuachilie. Nataka kuachilia vile ambavyo vimekushika. Twende. Ili. Vijana, inua mikono huko nyuma. Revival ndio inaisha leo. Tulianza na revival na moto, ndio naona tunang'ang'ana hiyo moto isiishe. Twende. Peperusha mikono yako vizuri, twende. Vigelegele vya wamama wapi? Twende. One, two, three, four. Vigelegele kwa Yesu.
Karibuni watoto.